Juu kutoka nchi nane za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC wamehitimu mafunzo maalum ya uongozi katika chuo cha uhasibu kilichopo jijini Arusha, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha ufanisi wa utendaji wao wa kazi katika majukumu yao ya kijeshi. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya kuwatunukia vyeti maafisa hao wa kijeshi 38, mkuu wa wilaya ya Monduli Jowika Kasunga, ambaye alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Arusha Daudi Ntebenda, amesema ni faraja kubwa kuona taasisi za kijeshi na taasisi za kiraia kuonyesha ushirikiano mkubwa katika masuala ya kuboresha taaluma ya kijeshi ili kuwajengea uwezo wa utendaji wa kazi zao.
Taasisi ya kijeshi na taasisi ya kiraia bila kushinikizwa na yeyote zimeona umuhimu wa kushirikiana katika kuimarisha huduma katika nchi. Na kana kwamba haitoshi, huduma hii inakwenda mpaka nje ya mipaka ya nchi yetu.
Makamu mkuu wa chuo cha uhasibu Profesa Johannes Monyo amesema pamoja na taaluma wanayotoa kwa raia wa kawaida, lakini mafunzo mengine imekuwa na ladha ya kijeshi, hivyo wamekuwa wakishirikiana kwa pamoja na wakufunzi kutoka vyuo vya kijeshi hapa nchini kuendeleza kukuza elimu kwa maafisa hao.
Taaluma kama hii ambayo tunatoa ni taaluma ambayo nyingine tumekuwa tukitoa kwa raia wa kawaida, lakini kuna mafunzo mengine ambayo yana ladha ya kijeshi. Kwa hiyo kwa kuwa ni mafunzo ya ushirikiano kati ya sisi na Command Staff College, kati ya chuo cha uhasibu Arusha na Command Staff College, kwa yale mafunzo ambayo yana ladha ya kijeshi tumekuwa tukitumia wakufunzi waliokuwa na uzoefu mkubwa kwenye majeshi yetu.
Kama ilivyo kwa kawaida, elimu ni nyenzo katika maisha ya mwanadamu ya kila siku. Inamsaidia katika kukabiliana na changamoto mbalimbali katika maisha. Hivyo na sisi elimu hii tuliyoipata itatusaidia katika kukabiliana na changamoto ambazo zinatukabili katika maisha yetu ya kila siku.
David Ramadhan, Channel 10.